Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Haya, umemtazama Prophet Malisa, na muda huu tuna hama Ungwe, tunakuja na Dr. Elie. Sam, ukuwepo kama siku mbili, kwa hiyo inabidi nikuifahamishe tuko sehemu ya 11 ya somo, na kiukweli kitendo cha kukosa ni kitu ambacho dokta huwa anaumia sana, ila tu hawezi kusema. Mimi ameniambia kwa that kwamba huwa anaumia sana, ila tu hawezi kusema hewani. Leo mimi nimesema. Kwa hiyo jitahidi uwe unawepo hapo, kwa sababu hii ni madhabahu. Karibu dokta. Sitaki kumpa nafasi ya kuongea, atajitetea.
Absolutely. Asante. Asante Brother Jimmy, asante Brother Sasali. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo timu imetimia. Well, tunaendelea tukiwa tunaongelea toba. Kumbuka Brother Jimmy, tulikuwepo nadhani na Brother Sasali ulitufuatilia labda online or something. Toba inakuwa kama changamoto katika dunia hii. Miaka ya nyuma, mimi nakumbuka sisi tumeokoka miaka karibia 40 sasa zilizopita. Ilikuwa kampeni ikifanyika ya Injili, watu wanakusanyika wengi, halafu wanafanishwa confession ile ya kusema na Bwana Yesu nakupokea kama Bwana na Mwokozi wangu, nisamee dhambi zangu. Halafu tulikwenda wengi. Maisha tuliyoanza kuishi sasa yalikuwa nafuu nafuu nafuu, kisha leo mnaona mlipuko ulioko mtaani. Waliomrudia Mungu ndio wa mstari wa mbele. Inakuwa kuwaje? Na sisi pia tujiulize maswali. Je, ukiokoka ndio unakuwa mwenye shida? Ama ili uokoke inabidi uwe na shida? Tunakumbuka wakina Sulemani alikuwa mfalme na alikuwa na Mungu. Daudi alipitia mambo mengi, lakini alikuwa very famous tangia awe mdogo. Alimuua Goliati na kadhalika, alikuwa maarufu na alikuwa na Mungu, anamnyenyekea Mungu. Lakini kesi ya kwetu ni tofauti. Watu wanamrudia Mungu akiwa mgonjwa, akiwa na shida za hela, maisha yaendi vizuri, yamekwama, ndio wanaotangaziwa pia waje. Lengo la Mungu, Brother Sasali and Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, ni kutuokoa sisi sote. Changamoto kubwa sio kwa wito tunaotoa ambao sio chanya pia kwa asilimia kubwa, lakini toba. Watu wengi hatufikii toba, kisa hatuelewi utafikiaje toba. Katika somo hili la majibu, kwa kuwa tumelenga kurudi katika initial condition, hali yetu ya msingi ambayo Mwenyezi Mungu alituumba nao, ile hali ya kuwa sura na mfano wa Mungu, hali tuliyopoteza na hadi leo twazidi kupoteza hiyo hali, kwani hatuelewi toba na hatuwezi kufikia toba. Usipojua unakokwenda huwezi ukafika unakoelekea. Ni nyeti sisi kuelewa tunaelekea wapi ili tuweze kufika. Ukielewa toba inafanyikaje, nafikiaje toba, utafikia toba. Ndugu, siku utakutana na Mungu, maisha yako hayatakuwa tena the same unavyojua. Watu wengi tunafanya jitihada kubwa ili mambo yaende tunavyotarajia, wachache mno tunafikia, kisa hatujakutana naye ipasavyo. Soma maandiko, haijalishi unasoma kitabu kitakatifu kipi. Soma Qur'ani, soma Biblia, soma Talmud, soma whatever book unaoweza kusoma. Utaona waliokutana na Mungu historia yao ilianza haswa. Na wengi tunaowaongelea leo historia yao ni kubwa, Kwa sababu ya kukutana na Mungu, including Paul the Apostle, Mtume Paulo alikuwa anaua watu, ana persecute kanisa, hakuwa maarufu kama alivyokuwa baada ya kukutana na Mungu. Ndugu mtazamaji, Brother Sasali and Brother Jimmy, leo shikilia key element tutakaokupa leo kwa siku ya leo, kwani Bwana Mungu ndiye anayeongea kwa sasa. Shikilia na uzingatie. Petro mara ya kwanza afundishe, watu waliguswa, walichomwa mioyo yao, wakamuuliza tufanyeje ili tuokoke? Kaambia tubuni. Watu walitubu, walifikia toba haswa. Tuliona maisha gani walikuwa wanaishi, ndio majibu. Tutarudi hapo. Kuna jamaa alikuwa maskini, alikuwa tajiri, sorry. Jamaa alikuwa tajiri mkubwa mno, kakutana na Yesu akamuuliza, nifanyeje ili nirithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia tii amri. Akamwambia natii amri, lakini bado sina uhakika kama naingia. Yesu akamwambia you're right, uwezo ukaingia kwa kutii amri tu. Nenda kauze mali yote ulio nayo, gawanya kwa maskini. Yesu alimwambia hivyo kwa sababu kuokoka ni kuingia katika ufalme, na katika ufalme mali ya mtu hakuna, mali yote ni ya mfalme. Ndio tunaoita surrender, kujisalimisha. Kuna wimbo unaoimba I surrender all, I surrender. Ule wimbo yote kwa Yesu, something like that. So ule wimbo ndio sehemu ya toba, ndugu mtazamaji. Kufikia toba ni kujisalimisha kwa Mungu, kuacha yote kwake, kwani katika ufalme mali yote ni ya mfalme. Uingereza ni mali ya Malkia Elizabeth. Katika ufalme wa Mungu mali yote ni ya Mungu. Ndio maana Bwana Yesu alivyomwona yule kijana ameondoka akihuzunika sana, kwani alikuwa na mali kweli kweli. Yesu alitoa mfano kwa kuambia watu ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ngamia anaweza kapita kwenye tundu ya sindano. Akumaanisha matajiri hawataokoka, alisema ni vigumu. Na leo tunajifunza kuelewa ugumu wenyewe uko wapi. Tuliumbwa kuwa majibu. Sehemu nyeti ya kufanya mtu kuwa majibu ni kufikia toba, kwani ukifikia toba unaokoka. Ukiokoka unabarikiwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Utaona nafasi, utaona pa kuwajibika na vya kuwajibikia. Lazima ufanikiwe. Sisi tunaoongea mbele yako tumebarikiwa kimaisha, hatuwezi kuhesabika miongoni mwa wenye njaa, kisa kufikia toba. Sijasema kuwa mtakatifu. Kuna watu wengi mno wana strive every now and then, anajikinga niwe mtakatifu, nifanye hiki na kile. Akikosea mara moja anafunga chakula. Ni sawa na yule ambaye yuko addicted na afya, yani akitoka upele tu anakwenda kwa daktari haraka, anameza antibiotics hata zisizoendana na tatizo hilo. Suluhu siku zote ni Bethlehem, ambako hata mamajusi hawakufikiria. Mungu anaweka suluhu kwa madogo. Ndio maana alisema imani ikiwa hata kama punje la haradali, unaweza ukahamisha mlima. Leo tujifunze kuwa majibu aswa langoni, ku access neema ya Mungu, divine grace. Ndugu, wale ambao wameshaingia katika neema ya Mungu, sikia neno neema. Neema ni favor ambayo ustahili. Ina maana utapata cheo bila kustahili, utafanikiwa bila kustahili, utakuwa na afya bila kustahili afya hiyo, utapata promotion bila kustahili. Watu wa dunia hii hawafanikiwe wasipostahili. Ndio maana utakuta watu wengi ambao wamejitolea kumtumikia Mungu haswa wamebarikiwa, lakini ukimpima kabisa, yani utaona huyu hakustahili. Labda shule tatizo, akiandika CV ni changamoto kweli kweli, lakini kwa sababu amejisalimisha kwa neema, Mwenyezi Mungu amemfanikishia. Mwingine Mungu anatumia sauti yake tu, anaimba, anainuka, ni neema tu.
Ni neema.
Haifanyiki kwa wanaokwenda kanisani au msikitini tu, hata kwa wale tunaowaita wapagani, Mungu anajua nafsi zao. Kuna watu tunawaita wapagani lakini wameishaokoka,
Yes.
una habari tu. Na asilimia kubwa ya watu wanaokaa kwenye majumuiya uokovu zero. Tulisema last week kwamba ukitilia maanani maandiko Paulo alikuwa anaandika kwa makanisa, ukianalyze hiyo kifalsafa, kama mimi mwanafalsafa, yani unasoma barua hii sio ya kanisa, ameandikia tu jamaa waliojumuika, kwa sababu tabia hizo, huyu anatembea na mke wa baba yake, huyu anafanya kitu kama hichi, watu wanafanya mambo ambayo hayaeleweki, hata kwa wapagani ni nadra. Ina maana alikuwa anaandikia watu tu. Hiyo ni falsafa. Lakini jina ni kanisa tu, kama facade, kama picha tu. Kuna watu ambao wanaimba muziki tunaoita wa dunia, wanaadilisha watu kwa kutunga kwao, wanaifanya kama profession. Lakini baadaye anakwenda msikitini, anakwenda kanisani, anaheshimu ndoa yake, anaheshimu maisha yake, ana sifa zake chani. Wapo. Ijapokuwa sasa hivi ni ngumu kwa sababu muziki ni kujiuza, sio kuuza message.
Du.
Kwa sababu sasa hivi hata wauzi tape kama zamani. Sasa hivi inabidi watu waangalie unachezaje, uchi wako ukoje, muonekano wako uko vipi. So it's a playground nowadays. Lakini exception haikosekani. Ndugu mtazamaji, Brother Sasali and Jimmy, nakumbuka kuna kaka yangu anaitwa Deo Rutechura, ni mfuasi wa Chomoza mkubwa sana.
Deo?
Rutechura aliniambia, nashangaa dokta, mimi baba yangu huko Bukoba alinunua mashamba, viwanja, akufikisha hata umri nilio nao mimi, akafariki. Na alikuwa mtu mzima kwa mtazamo, ila leo sisi tuna vingi lakini havitoshi na hatumfikii. Leo tutapata majibu hapa, ndugu mtazamaji. Kufikia toba ni change of direction. Tulisema neno toba manake naam, una change direction. Tunapozaliwa kitu kinatokea. Unapozaliwa unaanza kutenganisha wewe na mtu mwingine ambaye atakuwezesha kuishi katika sayari hii. Huyo mtu anaitwa mie, mi. Tunaita hiyo kisaikolojia, ambao ni para kidogo, tunaita separate self. Wewe ambaye yuko separated na wewe. Wewe unaitwa I, ambaye ni personal pronoun subject. Me ni personal pronoun object. Mwili huu ni kitu. Kwa hiyo jina uliopewa na wazazi, mapito yote uliyoyapitia, vyeo, pesa, miliki unaoita miliki, vitu vyote ulivyovipata katika maisha yako tangia uzaliwe vinaambatana na mie, sio mimi. Ndio maana tunakuza sekta inayoitwa fikra, tuna kumbukumbu za sisi ni nani. Wengi wetu tunakumbuka ukoo wako ulikozaliwa, jina lako, shule ulikosoma, wewe ni nani katika jamii. Unaishi kwa picha hiyo uliokalili kwa mapito yako yaliyoanza tangia uzaliwe. Kumbe ulikuwepo kabla hujazaliwa. Wanaosoma maandiko utakuta Yesu anasema kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi niko. Ndugu, wewe ni wakale mno. Sura na mfano wa Mungu ni kuanzia kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na pili, picha kamili. Mungu alikuumba na alikutengeneza. Kwa lugha nyepesi, Mungu alituumba na akatufanya. Kwa hiyo mie anafanywa, mimi anaumbwa. Kufikia toba na kuokoka ni kumrudia mimi. Watu wengi hatupati picha hiyo. Mtu ambaye ameokoka hayuko mbali na yeye wa kweli. Wengi tulikuwa tunasema inabidi umrudie Yesu, useme Bwana Yesu na kuamini na muamini Bwana Yesu kama Bwana Mwokozi wangu. Ndugu, ni kauli, inabidi uishi kauli hiyo. Ndio maana wote waliookoka haswa waliitwa kama Kristo. Mtu akiokoka anamrudia Mungu, anakuwa kama Mungu. Na wewe kuwa kama Mungu sio mbali na wewe.
Ni yule ambaye uliumbwa. Ndio maana the most beautiful human being ni baby. Binadamu mwenye kupendeza zaidi ni mtoto mchanga siku zote. Ukimtazama unapata raha, hata akikosea unaona ni sawa, inakuburudisha makosa yake, kwani ni innocent. Picha hiyo ya sura na mfano wa Mungu bado. Na Bwana Yesu alisema, mwache watoto waje kwangu, kwani watakaorithi ufalme wa mbinguni ni wale wanaowafanana. Kumfanana mtoto ni kureverse, kama Nicodemus aliambiwa uzaliwe upya. Ina maana kurudi, kureverse, tulizaliwa upande wa dunia hii, tuzaliwe sasa upande wa mimi I. Ndiko kuna uwepo wako thabiti. Kizuizi chenyewe ni simple tu, ni concept. Ndugu, ukipoteza concept hautaishi ndani ya context. Mungu alipoweka mambo awali alinyoosha mambo ili tutakapoishi tuishi ndani ya context. Tumesema whichever book you like to read, vitabu vitakatifu havita contradict mambo tunaosema hapa, ni chanya. Kwa lugha nyepesi, tunaposema kumrudia Mungu, usiende sehemu fulani, kwenye dhehebu, kwenye jukwaa fulani ndio utakwenda kumrudia Mungu huko. Anza kurudi ndani mwako. Na njia ya kureverse, wengi tumekwama, tunadhani tumeokoka kwa sababu tunakwenda msikitini au kanisani ama sinagogi. Tunaokoka kwa sababu tunasoma Biblia ama tunafundisha masuala ya Mungu. Ndugu, kuna wanaohubiri ambao hawajaokoka. Kuna wanaofundisha makanisani, misikitini, kuna masinagogi, lakini wenyewe hawajaokoka.
Yes.
Unamjua mtu aliyeokoka akijisalimisha yeye. Mtu yule aliyekuzwa baada ya kuzaliwa anasalimisha utu ule bandia kwa mtu halisia. Manake mtu asilia anapomrudia mtu halisia. Tunafanyaje mchakato huo? Brother Cecily and Brother Jimmy, ndugu ni nyeti, utaanza kuishi stress free life. Watu ambao wana stress maishani ni wale ambao hawajaokoka. Kuokoka sio kwenda kwenye dhehebu ya kilokole. Hamna sedarika. Usizani ukienda kwenye dhehebu ya kilokole umeokoka. Ili upime kwamba kuna madhehebu mengi nyingi tu hakuna uokovu, angalia level ya kelele. Kelele inaendana na stress. Matajiri hawataki kelele kwa sababu stress yao inakwenda juu. Maskini anahitaji kelele kwa sababu stress yake inakwenda chini. Ukiwa unaongea na tajiri unafoka, uweze ukampata. Ndio maana wengi wako Katoliki, wako Lutheran, kwa sababu kelele ni pungufu kidogo. Mtu ambaye stress iko chini inabidi umsukume wakati wowote. Betri imeisha kuwa low, inabidi umbe ndio sehemu ya mtu stress iko chini na yeye yuko down, kakata tamaa. Stress iko aina mbili, maskini ya kupitiliza, tajiri ya kupitiliza, wote wana stress, wote wagonjwa. Huyo stress inainuka, huyo stress inashuka, na matatizo yote yako pale pale sehemu ya toba. Jibu hili hapa. Kufikia toba tumesema ni kujisalimisha. Kujisalimisha kunakuwa kugumu kwa sababu watu wengi tunajihesabu na kujitambua kwa miili tulio nayo, tuliozaliwa nayo. Ndio maana cha kwanza kinachotutishia, kinachoashiria kwamba mtu ameokoka ni kwamba haogopi umauti, haogopi kifo, ameokoka. Ina maana ameanza kuishi. Ndio maana Yesu alishinda kifo.
Kifo na mauti.
Uokovu ni kwa ajili ya kushinda umauti. Maanake mtu anajua anaweza nikafa, lakini umauti haunifikii. Tunafanyaje? Nakupa ni kitu kidogo tu. Kiingereza wanasema small engines open big doors. Ni kitu kidogo mno, alafu hatupay attention. Ndugu zangu, weka ndani ya kichwa chako kuanzia leo, ondoka na dhana ya kumiliki visivyomilikiwa. Visivyomilikiwa vitumie. Utaokoka siku utaanza kutumia badala ya kumiliki.
visivyomilikiwa. Tangia tuzaliwe na katika mwili huu tumefundishwa, tumejifunza tumiliki. Ndugu, katika ulimwengu huu hapa tulipo hakuna mmiliki. Sote ni watendaji, watendakazi. Tuko katika ulimwengu wa utendaji. Mungu alituleta tulime na kutunza bustani, sio bustani ya kwetu. Ndio maana matajiri wenye amani ni wale wanaotumia utajiri wao kuliko wale wanaomiliki utajiri wao. Ukilenga kukusanya, ujifunzi kutawanya, minus itakosekana katika umeme. Ina maana mlipuko ni mkali. Ili upate nishati inabidi positive and negative. Tuko katika ulimwengu ambapo hakuna anayemiliki. Matajiri wakubwa mno waliishi katika dunia hii, walifariki, waliondoka, vyote waliacha. Nguo nilovaa kuna lebo, suti hii, nguo ile, raba, viatu vina lebo. Aliyetengeneza kiatu jina lake liko hapo. Sisi sote ni wapangaji katika ulimwengu huu. Ndugu, unaweza ukawa na chochote, sote ni wapangaji.
Yes.
Watu ambao nafuu, angalia hata pandemic ya corona ilivyowaka moto dunia, walioondoka wengi sio maskini. Maskini asilimia kubwa atishiki kwamba atakufa, kwani anaishi karibu na kifo kila leo. Lakini wale ambao wanaogopa nitakufa, mali nitamwachia nani, stress inaongezeka.
Do?
Ndugu, pata mali na Mwenyezi Mungu analenga kukubariki ili utimize wito wako, kusaidia wasioweza, kusaidia maskini, kusaidia ndugu zako, familia.
Mm. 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 Yes.
Kanisa la kwanza lilianza kwa zana hiyo, kuidhinisha toba imefikiwa.
Mm.
Watu hakuna ambaye alikuwa na cha kwake. Mnakumbuka Anania na Safira walikufa pale pale kwa sababu walitaka kuwa na kumiliki cha kwao.
Yes. Mm. Mm.
Ni zana ambayo ilikuwa mfano, ijapokuwa sio rahisi kwa ulimwengu wa sasa, lakini ilikuwa picha ya kutuonyesha waliookoka hakuna aliyekuwa mmiliki, wote walimiliki kwa pamoja. Walikuwa wanauza, wanagawanya mali kwa usawa ili wajengane.
Yes.
Leo inakuwa ngumu kwa sababu yeye mwenyewe anayeongoza hawezi kugawanya. Utakuta mtu anayefundisha anasema mimi ni tajiri, waliojaa pale mbele yake anakoongea ni maskini. Wanakosa mtaji wa shilingi laki, lakini yeye anasema yeye ni bilionea. Ni sanaa na usanii na wasanii. Ndugu, dunia hii usisubiri mtu mwanadamu mwenzako atakuinua. Mwenyezi Mungu anaweza akakuinua kupitia wewe tu. Uokovu sio kusema Bwana Yesu na kuamini inatosha. Ndugu, unapokiri tenda kwa usawa wa kukiri kwako. Kumwamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wako ni wewe kusalimisha utu uliokuza hapa, kuelewa kwamba chochote kinachojiri kwako ni kwa ajili ya matumizi. Mimi sio mwanauchumi, lakini nalenga kuwatibu watu. Dunia imejaa stress na magonjwa yasiyo na majina, kisa watu hawana peace, hawana stability. Ndugu, amani ni kuu zaidi ya ushindi. Kuna watu walikosa amani kwa sababu walishinda. Ushindi wako usipoambatana na amani usiuite ushindi. Tumefika mwisho kwa leo. Tutadevelop vyema panapo majaliwa next week kabla hatujakatishwa, lakini naona kama bado na dakika kadhaa.
Mm. 3 minutes, doctor.
Thank you brother.
Okay.
Saa yangu nasema asante. Labda
3 minutes, doctor.
gonga hapa sasa, yupo hapa angalau brother Jim naye ametusaidia leo.
Mm.
Ubarikiwe sana brother.
Amina, doctor. Amina, doctor.
Ndugu mtazamaji, katika dunia hii sote tupo kwa muda. Kuna marais wanafariki, wafalme wanafariki, mimi na wewe one day tutaondoka kwenye mwili. Usitishike na umauti, lakini hakikisha ukiwa na pesa ni kwa ajili ya kutumia. Hata wanaoweka benki ni kwa ajili ya matumizi. Ukiweka benki alafu una mpango wa matumizi, unaongeza stress. Vyote ulivyo navyo ni kwa ajili ya kutumia. Ndio maana Mwenyezi Mungu hata wahukumu watu kwa vitu walivyokusanya, lakini walivyotumia. Kinachotoka ndio kinaweza kumfanyaje mtu?
Sio najisi.
Kumtia unajisi, sio kinachoingia.
Nice.
Wekeza benki, fanya biashara, kusanya, lakini jifunze ndugu, Mali yote ulio nayo umeshikilia, sio ya kwako. Watu wanakwenda kukimbilia kanisani ili wapate mali, sio kujifunza kutumia mali. Umekumbuka hiyo? Ndio maana kazi ya Mungu haswa, Mungu haji kunyang'anya watu, anakuambia panda utavuna, alafu unapopanda unavuna mara dufu. Benki gani inafanya hivyo? Pumzi ambao tunaona ni kawaida, ndugu, ukiingia intensive care unit, watu walivyowekwa pale ICU, utaona kwamba pumzi ni balaa. Pumzi si masiara, au fikiria hata kupumua. Ndugu, usijifanye wewe ni steering katika dunia hii. Kuna watu walimiliki vitu vingi, akazani ni vya kwangu, nimevishikilia.
Akavihold.
Alivyokaribia kufa, anasema nina mali nyingi, hata sijui wanangu watapataje. Kuna ndugu aliniambia hivyo, Bwana mpumzishe salama, lakini alinitamkia hivyo akiwa Muhimbili.
Eh?
Yaani dokta, sijui wanangu, nina mali nyingi, ni bilionea, lakini watoto wake wamekutana, wamebaki na vile ambavyo vinafahamika tu. Na mwingine as we speak ana wasiwasi mali hadi mke wako unalala naye kitanda kimoja
Ajui.
Ajui.
ajui. Mimi kinachonitishia wakati wowote ni pale ambapo na hela mwenzangu ajui iko wapi, kwa sababu akaunti yangu anaweza akasaini yeye anatoa pesa. Yes. Na najua kuna senti ngapi. Sijakwambia ufanye hivyo. Kama ukifikia toba haswa utafika. Na ninavyoongea hivyo sio masiara, na muhusika na nitazama sasa hivi kwenye TV.
Wow. Wow. Ila sio rahisi.
Hujafikia tu.
Rahisi sio maisha.
Hujafikia tu.
Ukitaka rahisi unataka kufa. Kufa ni cheap. Maisha sio rahisi.
Sasa huwa anacheka nini dokta?
Maisha ni nafuu. Maisha ni simple lakini sio easy. Unateseka, unakusanya mali ndugu, mateso yote kama Yesu aliteseka msalabani, katemewa mate, kapigwa kwa ajili ya watu wengine. Na wewe unaishi kwa ajili ya watu wengine, upende au la. Maisha yetu yanaanza kwa watu wengine na yanaishia kwa watu wengine. Ndio maana madhehebu haya yanayosambaratisha mafamilia, Mwenyezi Mungu atadili nani? Ndugu, watu unaita watu wengine, yani kila fundisho watesi wako, mtu fulani ndio amekuroga, unasambaratisha hadi familia. Shetani anafanya kazi kubwa mno kwenye chombo kinachoitwa cha dini, kwa sababu watu wanaamini Mungu yuko hapo. Mungu yupo ndani mwako na anakusubiria uitikie sura hiyo na mfano wa Mungu. Wachache mno tunaitikia, sio mbali, ndani mwako. Reverse, rudi ndani. Ukirudi tu umejifikia, umeshafikia sura na mfano wa Mungu. Ndio maana hata Bwana Yesu akusema ukitaka kusali nenda sehemu fulani, alisema ingia chumbani mwako, funga, ndipo alipo I am. I ndio sura na mfano wa Mungu. Ukijirudia umemrudia Mungu, unarudi sura na mfano wake. Kuna watu walikusanya, kama tulivyosema pale, alikusanya vitu vingi kiasi cha kwamba anaanza kupiga hesabu, nimeteseka mimi kujenga hivi, huyu mwingine anayetaka kumiliki nina, hadi watoto wake na wasiwasi nao, anadhani atawaandaa vizuri wapate akili. Ndugu, tumezaliwa kutimiza, tumezaliwa kwa wengine na tutaondoka kwa wengine. Tulisema na Brother Jimmy last week kwamba siku ya kuzaliwa kujua umezaliwa ukoo gani, ukoo upi, nchi gani, familia gani. Kwanza ndio maana Mwalimu Nyerere baba yetu, Bwana Mungu ampumzishe salama na endelee kumheshimu anavyomheshimu, na sisi tumwenzi daima. Mwalimu aliona Afrika ni kwa Waafrika. Mimi napongeza sana East Africa Community, ishike angalau Afrika nzima bila unafiki. Na kinachoua sisi pia ni hiyo hiyo Afrika. Yaani mtu akipata cheo anamiliki yeye, kumbe hakuna anayemiliki cheo. Kuna watu kabisa walimiliki vyeo, walikuwa na vyeo hivyo, walikuwa madikteta kabisa, washafariki. Sasa sisi tunaokuja hatujifunzi. Kwa sababu gani? Wanaofundisha tunaonyesha watu kwamba suluhu iko mbali, kumbe suluhu ni rejea pale pale ulipo, kitu ulichokalia pale, aliyekaa kabla yako.
Hayupo tena pale, aidha amezeeka au hayupo katika mwili. Ukiwa unajua one day na mimi katika mwili sitakuwepo, utatekeleza kwa kasi isiyopimika. Ukiwa unahesabu every day is your last, kila siku ni siku yako ya mwisho. Hata kumpenda mtu katika ndoa, ukiwa unajua kwamba ukiamka unamuona mke wako, unatazama mume wako, unaona siku ya mwisho nimuone labda leo, utamtreat tofauti.
Inawezekana kesho nisiwe naye tena.
Kuna watu mnaendeleza conflict ya miaka 5 iliyopita. Ulisoma message mwanamke fulani anaandikia mume wako mambo, ama mke wako ulimuona ameandikiwa na mwanaume fulani miaka 5 hadi leo unafikiria hiyo. Umeshachoka na magonjwa, umeshatunga mwenyewe, kisha utatafuta shetani. Ndugu mtazamaji, siku zote tunazoamshwa na Bwana sio mazoea, ni siku ya mwisho. Ishi kana kwamba ndio siku ya mwisho. Utaishije? Utachukia Jimmy? Utamchukia Sasali? Utamchukia Eli? Utamchukia mke wako au mume wako? Utachukua maamuzi unaotarajia kuchukua sasa hivi? Ama utaona basi ndio tusubiri tu siku yenyewe pete? Ndio uvumilivu unazidi kwenda hapo. Ndoa zimekufa leo kwa sababu ya hali hii. Ndoa zilizofanikiwa ni ndoa za toba, ndoa ambazo wanandoa hakuna anayemiliki, wote wawili wanajua matumizi. Mwanaume sio mwaminifu. Na nikuachie jambo la kisaikolojia kidogo ili tusisahau pia neema Mungu ametujalia. Mwanamke mwaminifu kwa mume wake ni yule ambaye mwanaume anajua kutumia mwili wa mke wake. Mwanamke mwaminifu kwa mume ni yule ambaye anajua, mwanaume anajua kutumia mwili wake na kwake na kwake mwenyewe. Matumizi ya mwili sio mali. Ukiwa unatumia mwili wako vizuri kwa mke wako, ukiwa unautumia mwili wako vizuri kwa mume wako, ukiwa unautumia mwili wako vizuri kwako, tayari umeshajenga uaminifu. Matumizi, unautumiaje? Wanadamu wengi wamefanikiwa kwa kuelewa principle hiyo. Unawatumiaje watu?
Doctor.
Ukijifunza, that's it. Thank you brother.
Endelea hapo tunamaliza.
I'm sorry, doctor.
Ukijifunza kuwatumia watu ipasavyo badala ya kuwatumikisha tu, ukijifunza kuwatumia utakuwa na mikono milioni. Matajiri wenye viwanda, kiwanda cha jina lake na wafanyakazi wengi, anajua kuwatumia binadamu. Ukijua hata kuongea na watu. Dokta, hili sio PhDs ambazo ninazo, lakini naongeaje? Natumiaje muda huu? Tuko katika ulimwengu wa matumizi, sio ulimwengu wa kuwekeza kwa ajili yako. Uwekezaji ni kwa ajili ya wengine. Wazungu wanaelewa hilo, na matajiri haswa akiweka hela anajua nawekezea wengine, sio yeye. Tumia kwa ajili yako, wekeza kwa ajili ya wengine. Ishi kwa fact na evidence za toba. Jisalimishe kwa Bwana, usimiliki vya kutumia katika ulimwengu huu. Ukielewa tu natumia vyote, Bwana anajisalimisha kwako. Tumefika mwisho kwa leo.
Very powerful, doctor.
Thank you brother. Bwana apewe sifa. Hatuna maelezo mengi, tunatumia Kiswahili kutafsiri wazo lake Mungu. Sio rahisi, hata hakuna lugha ambayo ingetosha, lakini Bwana Mungu atakuwezesha ili uelewe pale ambapo sisi maelezo yetu hakuweza kufika. Tuwapenda daima. Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu, bariki Afrika Mashariki, Afrika nzima na ulimwengu wote. Amani yako idumu. Tutangulize amani dhidi ya ushindi. Tujisalimishe kwako na tukielewa ya kwamba katika ulimwengu huu hatumiliki chochote. Miili yetu tulizaliwa kwa ukoo tusiochagua. Siku ya kuondoka, watakaoosha mwili, watakaosafisha mwili hatuwajui pia, ni wengine. Utufundishe kuelewa thamani ya wengine, kwani twawekeza kwa ajili ya wengine. Tujifunze kutumia. Ukitupa vya ziada, to share na uconvince watu wako. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Mungu bariki Chomoza na uongozi wetu. Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Leo doctor amenichoma sindano ya ganzi. Sam, leo.
Hata sikukumbuka saa. Kila saa nikishika hivi sikumbuki. Kanichoma sindano ya ganzi. Mungu atusaidie sana.
Tujirejelee.
Tujirejee.
Mungu anatambua kanuni ya kutumika. Yeremia 33 pamoja na uungu wake ameweka kanuni katika Yeremia 33 mstari wa 3. Pamoja na uungu wake asa niite nami nitakuitikia. Yuko tayari kwa ajili ya kufanya, kutenda na kutimiza, lakini anataka wewe umwambie ili atende. Principle is there, ni wewe mwenyewe tu kujirejelea. Ukijirejelea kwenye maisha yako utaishi. Tunafeli, daktari alikuwa anasema hapa, tunafeli kwa sababu mambo ni mengi unataka kufanya kwa ajili ya watu wengine bila wewe mwenyewe, wakuone, wakusifie, wakupigie makofi, afu kesho wanakufa. Sasa na maswala yake nini? Akufa watu tunakusahau kesho tu. Kwa sababu pengo lake litazibika, sisi tutatafuta fanya kazi mwingine hapa wa kuziba pengo. Ni vema tukajirejelea tukaishi. Katika hayo kuna siku tutaulizwa tulivyotumia na sio tulivyohifadhi.
Baada ya kusema hayo ambayo ameyasema Sasali, naomba tupate break.
Thank you.
Alafu ninamleta hapa dada Wajibu Nabii Oliver aendelee mahali hapa. Good morning.
Good morning, brother.
Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida na raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a hub of hope.